Lakini pili, umeniuliza kuhusiana na inspiration ya nyimbo. Thanks for the support kwanza.
Ndio.
Mashabiki wamepokea vizuri na wamekuwa wakinipokea mara kwa mara kwenye nyimbo nyingi hususani zenye content hizi. Au inspiration ya Roma kufanya hivi vitu nadhani ni lifestyle tu, kwa sababu si kitu kimeanza jana au juzi. Mimi nimeanza career ya muziki miaka zaidi ya 15 iliyopita. Wimbo wangu wa kwanza kunitambulisha na watu wakajua ni nani huyu, anatoka Tanga, anaitwa Roma Mkatoliki nani, ilikuwa ni 2007. 2007 hadi 2023, miaka zaidi ya 10 na ngapi hiyo. Na mtiririko wa nyimbo zangu nyingi ni kama ID yangu imekuja kuwa hivyo. Ni mtu ambaye na preach kuhusiana na mambo hayo ambayo wengine wanayabatiza kama ni ku criticize the system, lakini ni mtu ambaye nakuwa nasimamia katika kuongelea haki, kuhubiri amani, kuongelea mambo ya corruption, ufisadi na vitu kama hivyo. Nimestiki huko, ingawaje pia nafanya na contents nyingine kwa sababu maisha si hayo tu. Kwa hiyo inspiration ilianzia muda mrefu sana kutokana na lifestyle, lakini pia mazingira ambayo sisi tulikulia na kile ambacho kimekuwa kimenizunguka kwa wakati huo. Ila pia nina ile imani ya kwamba mwanamuziki hususan katika genre ambayo naifanya ya hip hop anatakiwa hiyo ndio iwe role yake kubwa. Simaanishi ukiwa na role nyingine hautendei haki huo utamaduni, no, lakini nadhani role yako kubwa inatakiwa iwe hiyo, kwa sababu ukirudi kwenye historia hata ya hii genre ya muziki wa hip hop ilianzia huko, walianza kufoka foka kwa ajili ya kupinga pinga vitu kama hivyo. Though hawa wanaopinga baadaye wakija kufanikiwa wanasahau kupinga. Ndio maana unaona hata manchi mengine mtu anafanikiwa anaanza kuimbia kuhusiana na pesa na mapenzi, kwa sababu kashatoka kwenye struggle na hustle, amebadilika, amesahau. Lakini mimi niliamini katika msingi huu na nadhani hapo inspiration ilianzia hapo. So from there nikaanza kujikuta tunawasikiliza watu ambao wana mlengo huo. Ndio maana unaona mara kwa mara watu kama Professor Jay nitawataja sana, watu kama Tupac ambao kidogo naona wanafanya mziki wa aina hiyo. So sio ni inspiration tu ambayo imeanza juzi au jana, ilianza muda mrefu. This time around, Nipeni Maua Yangu au ni wimbo una muda kiasi, una muda. Watu wanaweza kujua ni wimbo nimeandika juzi jana, lakini hapana, una muda. Nilijipa likizo ya kama miaka miwili na nusu kwa ajili ya kuandaa album. Kwa hiyo mimi sijatoa wimbo muda mrefu sana, mara mwisho nimetoa mwaka 2020. So kwa kipindi chote nilikuwa ninaandaa album na natumia platform hii pia kuintroduce kwa watu ambao wananisikiliza. Albamu yangu iko tayari na inaitwa Nipeni Maua Yangu. Kwa hiyo hiyo nyimbo iliyotoka ndo nyimbo ambayo imebeba jina la album na ndo nimeitanguliza kama utangulizi, lakini kuna nyimbo nyingine nyingi. Nadhani hapo baadaye nitakuja kuiweka wazi kwamba ni nyimbo ngapi na nimewashirikisha watu gani. So ni wimbo ambao niliuandika muda, nadhani una mwaka au una miaka miwili. Ukisikiliza pia unaweza, it can tell, ukisikiliza unaweza ukagundua ni jinsi gani ambavyo kuna vitu nimeviongea pengine vina muda gani. Lakini pia kama uko na mimi kwenye mitandao ya kijamii pia utajua kuna vitu nilikuwa na vitizitiz muda mrefu, ndio hivyo watu wamekuja. Kwa anayenifuatilia sana na ambaye uko interest atagundua kwamba ni kitu ambacho kilikuwepo muda mrefu. Lakini ninajaribu tu na lengo la kutoa wimbo huu ni kwa ajili ya kucreate awareness kama mwanzo nilivyokuambia. Naamini watu wengi inawezekana wanapenda changes, lakini awareness kama inakuwa ndogo, kwa hiyo inachosha, na sio wote ambao wanaweza kumaliza hii safari. Wapo wengine wanakata tamaa, wanaishia njiani. Mimi mwenyewe kuna muda nachoka pia. Nachoka kwa nini? Kwa sababu sijaanza pengine kuimba leo, nahubiri kuhusiana na vitu hivyo, lakini nimesikiza baadhi ya wachangiaji hapo walikuwa wanalalamika kwamba hizo changes watu ni kama yani una sijui niekeje, lakini wakati mwingine unajaribu kumtetea mtu kitu au unajaribu kumpazia mtu sauti, lakini sijui ni hayuko tayari ama ndio hiyo awareness anakuwa hana, aelewi. Yani yeye ambaye unamtetea ndio yeye anageuka namba moja anakupinga wewe. Alafu kuna mchangiaji mmoja hapa alisema tena, yeye alisema kwa upande mwingine, mimi nikataka kuchangia kwa vice versa. Alisema kwamba yani yule mtu ambaye anakuibia wewe, anakunyonya wewe, anakuumiza wewe, ndio still wewe unampigia makofi. Na huo ndio uhalisia ukiangalia picture ya watu wetu jinsi walivyo. And vice versa, utakuta yule ambaye anakupazia sauti. Nitakupa mfano. Niliwahi kumwambia mtu, si nasikika?
Unasikika vizuri tu, endelea, endelea.
Niliwahi unajua tuna marafiki kutoka kwenye kada mbalimbali na ndo nzuri, na ndio maana inanisaidia mimi pia Kujua vitu vingi.
Ndio.
Tunachallenjiwa, we uko mbali huko unajuaje huko? Mimi niko mbali lakini yeye nini, familia kila kitu kipo huko. Kwa hiyo wakati mwingine mimi nina mama mdogo mwalimu, nina kaka nesi, nina mjomba polisi, nina marafiki nimesoma nao school and classmates. Kwa hiyo naelewa vitu vingi, nafuatilia. Sasa nilimpa mtu rafiki yangu mmoja ni askari, tunajadili, tuna debate hivi, nikamwambia imagine niliwahi kutoa wimbo unaitwa, wimbo wangu baada tu ya kufika huko ambapo nipo sasa, anaitwa Roma. Kama nitakumbuka vizuri kwenye ule wimbo kuna maneno nasema watu wametumbuliwa mwezi mmoja baada ya kustaafu, walimu wamesauliwa mapato yao, walimu wamesauliwa mapato yao, halafu mapolisi mishahara yao bado tuwapige tafu, na mahospitali boresha tupunguze idadi ya wafu. Nimekupa hiyo mifano, achana hiyo mistari yote, chukua tu kwamba na mapolisi mishahara yao bado midogo tuwapige tafu. Kwa hiyo najaribu kupaza sauti kwamba maslahi ya hawa watu ni madogo, pengine ni field inayosaidia watu, inalinda mali za raia na inalinda usalama wa raia pamoja na mali zake. Lakini na ndugu zangu ambao wapo katika hiyo naona the hustle. Mimi niliwahi kuwa mwalimu, najaribu kupiga difference kipindi mimi niko mwalimu miaka hiyo kadhaa iliyopita na sasa hivi kipato kikoje, wapi panashindikana. Kwa hiyo napaza sauti kutetea hivyo vitu. Lakini unakutana na huyo mtu ambaye yuko field ya polisi, yeye ndo yani yeye sio nisemeje, yani yeye ndo anakuataka, anakuambia kwa nini unatukana serikali? Sio, unaona hiyo challenge?
Baada ya kusema labda unakosoa, yeye anasema unatukana
Anasema unatukana. Na pia si kukosoa, kwa sababu siamini kama pia ni kukosoa, kwa sababu ni kama unampambania yeye, lakini yeye anakuwa haioni, umenielewa, haioni.
kabisa.
Kwa hiyo ndio maana mwanzo nikasema ni mfano mdogo, lakini ipo sasa hiyo mingi sana, ambao sasa utakuta hata mingine ndio hiyo
Oho. Roma husikiki, sijui unatupata. Kuna mtu anamsikia, labda mimi tu ndo simsikii.
wana safari yao inakatikia njiani, wanashindwa kuendelea.
Okay, umerudi.
Lakini
Umerudi Roma, ili ulipotea kidogo sana.
haya, okay. So wakati mwingine hizo challenge zinawafanya wengine wanashindwa kuendelea na safari, wanaishia njiani, lakini tunashukuru na zifesi hizo, lakini najaribu kutumia nafasi yangu kama msanii kwa ajili ya kuendelea ku create hiyo awareness, na ndo lengo la wimbo wa NipeniMauaYangu.
Ndio, endelea.
Kabla sitaki kusema title ina relate na nini, inaweza ikawa ni vitu vingi, lakini point ni kwamba ni ku create awareness kwamba watu wajue wapo kwenye position gani, wajue nchi na nini. Unaona the title hiyo uliosema, na nimesikiliza wachangiaji wale watatu hawajacheza mbali na tafsiri yangu, ingawaje kwenye mziki hutakiwi kufafanua kwamba hapa nilimaanisha nini, labda pale inapobidi sana au baada ya muda mrefu. Sio nyimbo imetoka leo nifafanue kila line nilimaanisha nini. Ni nzuri kila mtu akibeba tafsiri yake. Mwingine atajua tumesema kilemba tunamaanisha kilemba kile cha kichwani, lakini kumbe sio kweli.
Kabisa.
Mwingine atasema andazi, anapostiwa maandazi, kumbe ni kitu tofauti. Mwandishi anakuwa na maana yake. Lakini the title, nchi wamefanya mti, je ni mustakabali wa nchi? I mean, nchi wamefanya mti, je nini mustakabali wa nchi? Nimesikia uchangiaji wa watu, unajaribu kuiongelea kwa ufupi. Ni kweli hawajacheza mbali sana na wazo la mwandishi. Maana yake ni kama ndio hivyo, shamba la bibi. Kuna majina mengi ambayo you can name it, unaweza ukayatumia, lakini ndio hiyo kwamba tuna rasilimali nyingi lakini zinatengenezewa kama kiini macho, kwamba kila mtu analitazama katika, kila mtu anaenda kuchuma katika ile nafasi yake aliyokuwa nayo, lakini still anatokea mwenye power na anakuja kudefine kwamba huu mti ni wa wachache, lakini wengi wanaishia kutokufaidi matunda ya hiyo nchi. Kwa hiyo unaweza ukaweka mifano mingi na wachangiaji wamechangia vizuri. Ni kweli ukija sisi tuko huku, kwa hiyo unakutana na wageni wa nchi mbalimbali, unawaambia kwamba na rafiki yangu huko Mwanza, Mwanza kunapatikana hiki na hiki. Hivyo unavyomwambia vinapatikana Mwanza, yeye anasema basi rafiki yako atakuwa tajiri sana. Unaona aibu wewe kumwambia kwamba huyu rafiki yangu sio tajiri, bando tu ya buku mbili inampa tabu, kwa sababu wao wana define kama hiyo state, I mean mkoa ambao upo una vitu hivyo, basi of course labda kutakuwa kuna kipato kikubwa sana, ama ni sehemu ambayo itakuwa inanufaisha sana watu wa eneo hilo.
lakini kumbe ni tofauti. Ndo tafsiri hiyo sasa kwamba mti huu unawafaidisha wachache, lakini asilimia kubwa hawafaidi matunda ya huo mti. So ni mjadala mzuri na watu waendelee kujadili, lakini pia waendelee kusupport nyimbo iliyotoka. Basi kwa ku introduction nadhani hiyo inaweza ikawa.
Yes. Labda tu niulize, albamu yako ambayo umesema ni album sasa itakuwa na nyimbo mbalimbali, labda unaongelea topics gani? Kwa mfano kuna sijai kuona hivi, kuna huwa unaimba mambo au unagusia mambo ya mapenzi kama wengine mambo ya nasa, kujirusha, kuna vitu kama hivyo, utakuwa na different flavors ili kwamba watu waweze kuona kwamba una uwezo wa kuimba pia mambo mengine, ama utaendelea kuimba mambo yanayogusa jamii zaidi, au kama juzi nakumbuka ulitoa ile ya kanisani. Kwa hiyo ndo nitaka nijue tu kama hii itakuwa tofauti kwa njia gani.
Ya swali zuri sana. Au ina miziki ya tofauti tofauti, na nikurudisha tu nyuma hapo kwa ufupi sana ni na hili nalo pia ni changamoto kwenye mziki wangu. Si kama Damaria sifanyi hizo nyimbo, nazifanya nyingi sana, labda ni kwa sababu hujawahi ku come across nazo, lakini naimba vitu vingi, ninaimba love, ninaimba nyimbo za club, kwa sababu mwisho wa siku na mimi ni mfanyabiashara.
Ndio
Mwisho wa siku nyuma yangu nina timu, nina watu au na production team ambayo inaniambia mziki sasa hivi uko hivi, kwa hiyo unatakiwa ufanye kitu hivi.
kabisa,
Sasa hivi tunataka tuli approach soko la sehemu fulani, kwa hiyo tufanye kitu hivi. Kwa hiyo lazima ucheze na engo zote, lakini kingine pia ujikusanyie mashabiki wengi. Unaamini kama kuna watu hata wafurahishwi na hii miziki, si wote ni fans wa miziki hii, lakini mimi nawataka. Why nawataka? Kwa sababu pengine wao ndo wanaweza kunifanyia biashara. Pengine wao ndo wanaweza wakaniingizia kitu mimi ambacho kitanipa tabasamu na ari ya kufanya vitu vingine. Nitakurudisha nyuma hapo ambapo ndo tunapishanaga na watu wengi. Unajua sisi tunaofanya miziki hii watu hawajui tu, lakini tunapata sana changamoto za kubezwa na kuchekwa. Kwa mfano unaambiwa utaishia harakati, yani utaishia miziki harakati na utakufa maskini, huo mziki hauna hela. Watu hawajui, yanachoma sana maneno, ni stress kubwa sana. Sasa na wewe mtu aje kwenye field yako afu akubeze kutokana na hicho ambacho wewe unaamini unakifanya.
ndio, ndio, ndio.
Inatupa sana tabu. Yani watu hawajui, inatupa sana tabu. Mwaka elfu mbili na ngapi? 2015 kipindi cha uchaguzi. Utaniambia kama nazidisha muda ni inanili.
Hapana, endelea tu, endelea.
Mwaka 2015 kipindi cha uchaguzi, unajua uchaguzi ule ulikuwa hot sana, na nilitoa wimbo unaitwa Viva Roma. Katika chaguzi ambazo mimi kwenye kukua kwangu nimeziona ile ilikuwa noma kabisa.
Nakumbuka sana.
Yani ile kuna muda uliona kabisa kijiji hichi kijiji kinaondoka. Kwa hiyo the battle was real. Sasa pale sisi ni wafanyabiashara na muziki, hususan katika game yetu ya Bongo ilivyo. Pengine manchi mengine huwezi kuta wasanii wakifanya fanya mambo ya makampeni tu to that extent. Kwa hiyo pale watu walijigawa pale, unaangalia na mlengo wako au nani anakuita ukafanye kitu gani. Na kazi yetu sisi tukienda majukwani maana yake ni ku create ile awareness na kuita watu. Ingawaje wengine wanaenda extra mile, wanageuka pia ni wanasiasa na kuanza kuomba kura na vitu kama hivyo. Sasa kuna wenzetu walienda mlengo mwingine, sisi tukawa katika huu upande mwingine, kulia na kushoto. Na ndio maana ukiona kwenye cover art ya Viva Roma kuna bendera mbili, moja imeelekea left, nyingine right. Haikukaa kwa bahati mbaya, ili ni makusudi ile kwamba ni miamba miwili ambayo inakinzana. Sasa wenzetu walioenda mlengo mwingine, of course tulibezwa sana sana. Mtaishia maskini yani nyinyi kwanza huko hamna hela. Na ni kweli, unajua walioenda upande mwingine walitengeneza hela. Ukija sasa kudefine kama sanaa ni biashara, mziki ni biashara, na lengo lako kwamba unafanya mziki uwe biashara, wenzetu walitengeneza sana hela. Sasa of course huwezi kuionyesha hiyo kwamba sisi huku kinyonge. Kuna wakati pia msifikirie sisi huku kinyonge, lakini mkikaa wenyewe ndo tuko zetu Singida na mwanangu Kala Jeremiah, anambia mwanangu hapa ngoma ngumu. Hivi upande huu kweli hamna lolote kitu anaweza kufanya. Ina frustrate sana. Wakati huo sasa unaona labda wimbo wako ndo unafanya poa, yani unajua sijui kwa watu wengine, ila mimi naona Viva Roma was, yani ilikuwa ni, unajua ile kwanza unachanganyikiwa, yani sio kila boda boda, kila nyumba unapigiwa simu na ndugu, bwana nyimbo yako noma. Kwa hiyo hata wale watu hata niliosoma nao wakaenda mlengo mwingine, bwana wewe Roma utakuwa noma sana sasa hivi. Hata baadaye ukija kuambia bwana mbona si hatukutengeneza pesa, wanakuona kama muongo hivi, umeelewa vizuri. Kwa hiyo hiyo ina changamoto sana kwenye upande wa mlengo huu Ambao sisi tunakuja tunaufanya.
Ndio,
Na wakati mwingine unaona kuna loophole kwamba sitaki kupata mamilioni hayo kama wale, lakini tengeneza tabasamu kwa sababu ipo hiyo. Yani kuna wakati unaona, yani unajua, na nakumbuka kuna vitu vingi sitavisema vyote, lakini kuna vitu vingi, kuna kipindi tulijaribu sana kutengeneza hata some ideas kwamba tufanye kitu hiki na hiki ili hata baadaye tuje tusimame vizuri, lakini utakuta upande huo unakuwa una ugumu. Sasa hiyo ndio inawapelekea hadi watu wengine wanaishia njiani. Unajua ile mwingine anaona hii mieyusho tu, tunabaki kumwambia labda okay, harakati unajua zinataka vitu A, B, C na D, inahitaji ujitoe sana. Hiyo ni challenge kubwa sana ambayo
Okay, naona mtandao wako umeyumba kidogo.
itapigwa nitengeneze show
Okay. Endelea, endelea.
hapo umerudi.
Ndio, iliyumba kidogo tu. Endelea.
Yani ni mtu ananipigia, sijui hata namfanyaje huyo ana.
Yeah, haina neno.
Ah, no. Sawa.
Ukiikata unasikika tu. Endelea.
Kwa hiyo wakati mwingine unaona hii holiday season December, ngoja nitoe mziki wa aina hii ili niendane sana soko. Halo?
Naona yeah.
Ilibidi
Okay, umerudi.
nipokee nimwambia speed. Tungekesha.
Sawa, sawa. Pole, karibu.
Kwa hiyo unaona okay, ngoja nitoe ngoma za mlengo huu ni approach soko tofauti. Kwa sababu hizi nyimbo zetu ndo hupati hata endorsement. Ndio maana unaweza kuona wanamuziki hao wapate endorsement, hautaitwa na kampuni yoyote. Lakini kushoto ukiona wenzako wana sign milioni 50, 60, 80, inaweza ikakufrustrate hata usifanye muziki. Lakini sasa ukija kwenye mlengo huo ndo unakutana sasa na hicho nilichotaka kukwambia, kama unakutana na mashabiki wetu ambao Roma ndo wanao wanaharakati, yani hao ambao hawataki kusikia unaimba chochote. Yani wewe kama, yani wanataka wewe ukomae na hicho hicho kitu pasipo hata kuelewa pengine wewe nyuma yako una timu ambayo inakwambia no, muziki sasa hivi tufanye kitu hiki. So sometimes tunatamani tupate mashabiki wa pande zote mbili, na wasione dhambi wakiona msanii labda anafanya kitu kingine. Ambao nilikwambia changamoto ya mimi, najibu swali lako sasa. Mimi nina mashabiki nasemaga wa aina tatu. Nina mashabiki wapenda muziki, nina mashabiki wanasiasa na nina mashabiki wanaharakati. Wanamuziki, mashabiki wapenda muziki, of course hao ndo biashara yenyewe, kwa sababu hao watakuja kwenye show, ni kweli watanunua kazi zako, watasupport vitu vingi unavyofanya kwenye muziki. Hata akisikia Roma leo umechange unaimba kitu tofauti, haiwi kwao shida, ni watu wapenda muziki. Mashabiki wanasiasa watapenda wasikie nyimbo za siasa. Yaani usipoimba kitu kinachoitwa siasa, yani wewe ndo ufai, na wanaweza akakufrustrate wakakupa madongo huko mitandaoni, yani mpaka ukajiona sio. Kipindi mimi nimekaa kimya, watu wamesema sana. Yani inaonekana kama yani sifanyi chochote, lakini siwezi kuexpose kila kitu kwamba sasa hivi nafanya kitu hiki. Nimerelax. Hata nilivyoanza ku hashtag ya NipeniMauaYangu ni kama miezi 8 6 iliyopita hiyo. Nikaweka hata profile ya maua pale. Sasa hawa wanaosifia nao ndo wao wanakuja walisema, wanaume unahitaji maua, hiyo maua ni sign ya nini? Yani vikao vinanifrustrate sometimes more, nikasema they don't know labda ni kitu gani kinakuja. Ambao sasa unaona leo watu wote wame change. Sasa hizo changamoto ndo wakati mwingine zinatufanya mpaka kwenye album kama hii uone najaribu kufanya nyimbo nyingine zenye mlengo tofauti tofauti. Sikumalizia hiyo ya mwisho, mashabiki wanaharakati hao ndo noma kabisa.
Ndio.
Hawa hawataki Roma uishie tu kwenye kuimba. Yani hao ndo kama Eric Omondi. Yani nenda front, umenielewa vizuri. Labda sijui kuna kitu gani kimetokea.
Ndio.
Wakati mwingine nitakupa mfano. Unabidi ujichoree line, kwa sababu mimi still ni mfanya biashara, inabidi uchore line yako ambao watu wengine hata nyinyi Maria kwenye field zenu mnafanyaga hivyo. Kwa hiyo unaweza kupata mwanasiasa amepata shida fulani na akapata matatizo fulani.
Ndio.
Sasa mashabiki wanaharakati yani wanataka Roma na inabidi aende front. Yani kama gerezani yeye pia Roma yani nenda, yani unajua kapaze sauti. It's a bit a challenge kwa sababu wakati huo utakuta na mimi nina biashara na watu ambao hiyo biashara inanichorea mstari nisifike kule. Sijui umenielewa Damaria. Inachora mstari
Nakuelewa vizuri. Una majukumu pia, ndio.
majukumu, unaelewa, na vitu vingine kama hivyo. Hizo ni baadhi ya challenge ambazo watu wanaofanya mziki wa mlengo huu ambazo wanakutana nazo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwaza sana ndo unawaza okay, basi nikiandaa let's say EP ama album niweke nyimbo zenye content tofauti niweze kugusa mashabiki tofauti. Kwa hiyo wapenda content hizi za mambo ya tusemeje politics, mambo ya kijamii zipo na zipo nyingine nyingi, zipo nyimbo nyingine nyingi tu za design hiyo, lakini pia zipo nyingine za tofauti kwa ajili ya lengo la kuapproach mashabiki tofauti. So album nadhani itakuwa na nyimbo ambazo zina topics nyingi.
Tutaisubiri kwa hamu sana. Najaribu kuangalia kwa wale ambao wana mic kama kuna mtu atakuwa na swali, anaweza akanyosha hapo mkono.
Yeah.
Na ngoja tu wakati tunaendelea kucheki cheki, nataka kuangalia haraka kama kuna maswali. Unaona tu ni mtu amekubaliana na wewe, anasema Watanzania tunachokihitaji ni kuondoa woga, tuwaelimishe watu setup kwamba waache woga, kwa sio wakimbizi nchini mwao, so wajifunze haki zao za msingi. Kwa hiyo naona kuna mtu amekupa big up na najua kwamba uliimba pia hiyo. Bin Mohamed, naona umenyosha mkono na swali kwa Roma.
Dada, bana, swali langu kwa Roma, siku nyingi wanatafuta cha kumuuliza, je, ina maana yeye Tanzania ndo harudi tena, ndo tumsahau au atarudi?
Ndio.
Maana anasema tu familia yangu iko Tanzania, yeye hayupo. Je, atarudi au ndo basi tena tumsahau? Swali langu hilo kwake.
Sawa, nadhani Roma umesikia swali.
Yeah, nimesikia swali lake. Ni miongoni mwa maswali ambayo watu wengi wanauliza. Of course lazima nitarudi. Nitarudi nyumbani. Tanzania ni home, yani. Anyway, naweza kusema alikutakiwa hata kuwa swali. Lazima nirudi. Familia iko, mama yupo, yani. Yani Tanzania kwanza kuna hela yangu nyingi sana bado sijaitengeneza Bongo. Na imagine ndo nimetua leo niweke nini ile inaitwa? Niweke schedule ya tour. Niko Mwanza juma ngapi, niko Arusha, niko Dar es Salaam. Ni pesa hizo natengeneza kwa sababu obvious fan base yangu kubwa iko nyumbani. Kwa hiyo nitarudi. Lini, muda gani na saa ngapi na itakuwaje? Kama nilivyoondoka tu, sikumwambia mtu kama mimi nasafiri. Watu waliona tu yuko wapi, hayupo. Kwa hiyo nadhani hata urudiji wangu utakuwa hivyo. Mimi sio mtu wa kupenda sana hizo the attention kwamba nitasema jamani ndo narudi nini, no. Ikibidi labda kama kuna mazingira unajua ya biashara sijui na vitu kama hivyo, inaweza ikawa hivyo. Lakini nitarudi kaka mkubwa. Nitarudi. Manta hofu.
Asante, shukran sana.
Haya.
Omari Mayunga, ulinyosha mkono, ulikuwa unataka kuuliza swali. Omari, karibu.
Mi ombi langu kwa Roma arudi nyumbani kwenye uchaguzi agombea hata ubunge, ndo ombi langu kubwa.
Haya, nadhani amekusikia. Unatakiwa urudi ukagombee Roma.
Jimbo gani na kwa tiketi unaweza ukanishawishi na kwa tiketi ya chama gani, yani vitu kama hivyo. Angevimalizia. Nani ni mzungu, nani ameuliza?
Omari Mayunga.
Unaona jimbo nikienda wapi pale tunachukua kijiti.
Nimeshawasha.
Haya, kama ushawasha eh?
Hello? Hello?
Haya, karibu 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 karibu. Haya, uliza swali.
Mi swali langu kwamba ni Roma ana mpango je kugombea ubunge ama la? Atuweke wazi kwa sababu ni sisi mashabiki zake tunatamani siku moja tumuone bungeni.
Kwa hiyo wewe unataka kabisa confirm kama atagombea au?
Kwa sababu anavyoimba, anavyojijenga, ni kama ni mtu ambaye anataka kuja kuwa mwanasiasa mkubwa. Kwa hiyo atueleze kabisa, kwa sababu ni tulikuwa tuna kiu sana kujua hicho kitu.
Haya, sasa unaulizwa Roma, weke wazi.
Naona hilo swali watu wamelikomalia sana.
Wamelikomalia, naona sijui anakuona unafaa.
Yaani kweli ni kitu ambacho nimekuwa nikiambiwa muda mrefu sana toka naanza kufanya hizo, na majibu yangu mara nyingi nasemaga kwamba no, muda bado sijajiona huko. Ukiniuliza passion yangu napenda kweli niwe hivi na niwe sifungamani na pande yote, niwe huru kueleza hisia zangu. Sijui kama Maria niko sahihi, lakini kuna mawili, kuna advantage na disadvantage.
Ndio.
Mimi nini ukiniuliza nini niseme nini yangu, falsafa yangu ninavyoamini, nikiwa hivi kama nakuwa huru hivi, umesikia maoni, NipeniMauaYangu, mimi sio CCM, sio Chadema.
Ndio.
Najiona kama niko huru hivi, kama vile wewe ambavyo unajiintroduce.
Yes.
Lakini wakati mwingine kuna challenge ya kwamba ukifika sasa ukaa chini ya mwamvuli fulani, Ni kama automatic tu unatakiwa ufate kile ambacho kitakuwepo. Unakuwa kama hauko huru tena. Ingawaje advantage yake pia kwamba Roma ukiongelea kwenye mziki unaongelea wachache, lakini ukienda sehemu kama kwenye platform kama bungeni utaongelea wengi na pengine ukafanya makubwa. Lakini wapo ambao tuliwaona huku nje ni watu poa kabisa, lakini unajua Maria, mifano ipo, hatuwezi kuwa name, lakini walipofika kwenye system waka deviate kabisa, yani wakawa sio wale tena wawakilishi. Kwa hiyo ina hiyo challenge. Mimi ungeniuliza ninatamani kweli nibaki huku niwe naweza tu kuambia watu, lakini hatujui kesho iko vipi. Chochote kinaweza ikatokea. Kuna siku naweza nikaamka na nikaona kabisa no, unajua nini? Hem, ngoja niende pale Tanga nikajaribu nyumbani, ama nielekee Kinondoni nikamtoe aliyekuwepo na nione kama watu wanaweza wakaniamini na kunipa maua yangu katika engo hiyo. Kwa hiyo nadhani ikifika muda kutakuwa hamna namna, tutafanya hivyo.
Sawa sawa, na nimekuelewa sana, yaani kwenye hiyo ya kuwa na uhuru kidogo, unafanya unavyotaka na unajifanyia mwenyewe maamuzi yako. Kwa kweli hapo kuna freedom kubwa sana.
Ya, ni kweli oh,
Daniel Malaso. Okay, sorry, sorry. Maliza.
ya, ni kweli na pia hapo niongezee tu kitu kidogo. Unajua changamoto Damaria ambayo nimeiona sana kwa watu, na katika career yangu ni mtu mmoja tu niliwahi kuja kumweleza na ndo tukaanza urafiki, ni marehemu Ruge.
Ndio.
Niliwahi kumesi kipindi fulani hivi, nikamesi kwenye sio kumesi actually, lakini okay, ni story ndefu, lakini kwa ufupi ndo ulikuwa mwanzo wa mimi na Stamina kutengeneza hicho kitu kinachoitwa Rostam ambacho kimekuja kuzalisha nyimbo nyingi. Ni Stamina alipata show kwao, alafu mimi nikaenda kama surprise. Sasa nilipokelewa vizuri sana, alafu katikati ya performance nadhani nilifanya kitu ambacho hakikuwafurahisha waandaaji, kwa hiyo haikuwa nzuri kwao. So na mimi sikutaka kuleta ujeuri kwa sababu nilijua ni msanii mfanyabiashara, nikabidi kuendana kuonana na Boss Ruge, na ndo for the first time nikaongea naye kwa kirefu sana. Alinielewa na kuanzia hapo tukawa marafiki wakubwa sana. Yaani nilipenda katika watu ambao niliongea naye, nilipenda kwa sababu alinielewa, na nadhani wakati mwingine sipati nafasi ya kuongea na watu. Kwa hiyo mtu akimsikia Roma ana jinsi anavyomdefine. Mimi nimewahi kuambiwa hata wewe ni kama, yani mimi na wewe Maria ni kama yani wewe sio niseme unaniandikia au unanituma. Lakini kama mimi nikukumbushe mwaka 2012, ilikuwa ndo Disemba ndo natoa wimbo unaitwa 2030, 2030, ule Tanzania.
Ndio.
Ule ndo wimbo ambao mimi ulinifanya nione kumbe nasikilizwa na watu wa hivi.
Ndio.
Ule ndo wimbo wangu wa kwanza. Hapo nyuma nilishatoa manyimbo tu ya kawaida, of course Tanzania Mathematics na nyinginezo. Ule wimbo mpaka kesho na kumbukumbu zote nimezihifadhi za viongozi wakubwa ambao walisema man, hichi ni kitu. Wengi ni mawaziri sasa hivi. Unajua Facebook haifichi kitu. Kipindi hicho tunatumia sana Facebook. Narudigi kwenye zile text naona wengine wamekuwa madisi leo, walipendezwa na kile kitu.
Ndio, ndio.
Wengine walikuja kwenye tweet wakatweet. Viongozi wengi, wengi sana walipenda. Miongoni mwa watu ambao walinitafuta ni Damaria wewe. Yaani hiyo kumbukumbu ninayo. Nakumbuka ndo chuo natoka.
Yes. Yes.
Ulinitafuta na ukaniomba tukutane tuongee.
Ndio. Ndio.
Lakini imagine hatukuwahi kukutana.
Kabisa.
Mimi nikakukwepa kwepa sana.
Sawa sawa.
Alafu pia unanialika kwenye ama space. Naingiaga tunakaa, unajua sometimes unaona Libe pale za gancheki bwana Damaria anataka uongee kitu, naambia no, kuna siku nitaongea. Kwa hiyo kumbe mimi na wewe hata hatujawahi kukutana, unanialika na kuchomolea. Lakini watu nje wanaamini labda pengine wewe kuna vitu unanifeed. Hilo mosi. Mimi kutokana na mlengo wa kucriticize naonekana labda ni mtu wa upinzani Chadema whatever, useme upinzani Chadema. Lakini ukitulia ukapata time kuongea na viongozi wengi wa Chadema, yani wengi hata kukutana nao kwanza, hata akinicheki sikutani nao, umeelewa vizuri. Yani wakati mwingine wananialika na siendi, wananiita nifanye vitu vyao na sifanyi.
Ndio, ndio.
Lakini mtu wa nje ukimwambia hichi kitu nadhani anaweza akaamini. Ni ngumu kwa sababu wengi wanaamini sasa, yani huyu ndo wanamtuma, yani sisi tunakaaga kikao, shakutana na mtu mmoja akaamini hivyo.
Hawezi, hawezi.
Hata hao matatizo ya kipindi kile tuliyopata ni imani hizo tu, na ndio maana wakati mwingine vinaumiza sana, vinaumiza kwa sababu unaona hawa watu walichokuwa wanakifikiria ama watu ama ile picha ambayo wenyewe wanaiona kwa Roma ni ya tofauti. Kwa hiyo nakumbuka nilikutana na Boss Ruge, naye ni miongoni mwa watu waliokuwa wanaamini vile. Nikamwambia boss, yani wewe kuna wakati unahisi labda mimi wale Chadema wakinipigia simu ndo naruka na yeye ndani kwamba mimi ndo no, na mimi na principle zangu.
Of course naweza nikapenda movement, napenda anachofanya, napenda changes, lakini wakati mwingine nasimama kama Roma kwa sababu nikiwa nasimama chini ya umbrella ya nani, ya Damaria, ni wewe Damaria utakuwa unaniendesha. Siku ukikutana na maslahi mazuri, si utataka na mimi nije huko huko.
Kweli kweli, ndio, ni kweli kabisa,
Kwa hiyo nikamwambia of course mimi ukiniona Roma unaniona nina image ya opposition. Na hiyo ndo biashara ilipo. Kwa hiyo of course nikiona hivyo nikaenda kufanya show Arusha, navaa gwanda za kaki kutengeneza hiyo image, yani kwamba okay, kwa sababu mimi sinaonekana hivyo, lakini nikaja nikamwambia inatakiwa mimi sitaki kuzama katika sehemu moja, mimi nibaki nimesimama, ili hata huo upande ambao unanihisi nipo, nikiona umekosea niweze kuwa na hiyo guts ya kuweza kusema kwamba no, hiki hakiko sawa. So watu wengi wananidefine hivyo tofauti, umenielewa vizuri. Lakini pengine pia unaweza kama mimi na marafiki wengi ambao wako utawala kuliko hata ambao wako huku, lakini mtu anaweza asione hiyo. But all in all ni kwamba nataka tu nikae katika sehemu ambayo imesimama. Nilikuwa najaribu kuongezea hapo kwenye hicho kitu ambacho ulikuwa umekisema kwamba ni umbo la nje Roma watu wanamuonaje.
ndio. Ni sawa sawa. Naona Deus Dedith pia ulikuwa unataka kuuliza swali, uulize kwa sababu nimepokea pia kwenye DM. Deus Dedith. Naona Deus Dedith kaanguka, lakini ngoja wakati tunamsubiri Deus ajiunge, kuna swali inasema, je, unahitaji sapoti ya aina gani kutoka kwa shabiki zako ili mziki wako uweze kuwa na tija kwa karia yako, kwa sababu ulisema kwamba hailipi sana hii mziki wa wanaharakati.
Yeah, ni okay, ni swali zuri na lakini nadhani nikijibu direct tu ni kwamba of course viwezeshaji vya sisi kufanya kazi, kwa sababu mziki unahitaji investment kubwa, especially sasa hivi tuko 2023, mziki unahitaji special kubwa sana, na utakuta watu wenye, kuna baadhi ya watu wanatu approach tufanye labda project zao, lakini mentality yao inakuwa hawaamini kama mziki una hizo investment kubwa. Support ya kwanza ni generally ili tujenge utamaduni, kwa sababu leo mimi sipo, amini leo nipo, kesho atakuja msanii mwingine. Tujenge utamaduni wa kusupport kazi za wasanii kadri ya uwezo wetu, tusichukulie tu hivi vitu poa. Nitakupa mfano. Nimetoka, sitataja, lakini kuna forum moja kubwa sana niliona waliandika kitu kama hiki, lakini ukifika kule na sehemu nyinginezo sasa ndo unakuta huko mtu bwana, au kuna watu tusiende huko mbali, kuna mtu tu ananicheki anasema Roma nitumie nyimbo yako, mimi namtumia link let's say ya Boomplay ili aende akastream, akistream pale ndo pale ambapo Roma atatengeneza pesa.
Ndio,
Yaani ukimtumia hivyo anaona kama umemtukana, anataka yani download, yani mtumie, yani aichukue tu for free. Wakati kuna mwingine anaweza akavalue hiyo kazi ya sanaa akasema Roma who deserve hata hizo streams ambazo unazipata, mimi naweza nikakupatia kitu hiki hapa kutokana labda na kitu ambacho umekifanya. Kwa hiyo tunaomba tu create awareness kwamba tuwe na utamaduni kama wenzetu wa mataifa mengineo kwamba hata kitu fake wenyewe kununua ni haramu. Kwa hiyo tujenge utamaduni. Of course tuna dhiki, lakini hatushindwi. Hatushindwi kusema tunaenda kununua ama kuipata sehemu halali au kazi ya mwanamuziki. Tujenge hiyo culture ili Roma asipokuwepo, akija dogo mwingine anayefanya kama hivi Roma hawezi kunufaika na hicho kitu. Na kwa mimi direct, of course mimi nahitaji bado viwezeshaji vya kazi ya sanaa, kwa sababu mimi nilipo sijafanya show. Mi kazi yangu sasa hivi ni kutoa wimbo na kucheza kwenye digital platform kutengeneza pesa. Nilisitisha kufanya show, sijafanya show kwa kipindi kirefu sana. Sijafanya show kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana abe
sawa sawa. Kwa hiyo kama mtu anataka kukusupport directly, labda anaweza akatumia kutumia pesa au akafanya nini au aende a click to link, yani what kind of support specifically?
nilisema hiyo generally. Unajua, okay, labda anasema anatoa namba ya simu, mwenye kipato anipe. Dogo aliyefanya chorus ni mtoto wa mtaani tu yule, mimi niliwishi hata yule ndo asaidiwe. Kwa sababu ni mtoto wa mtaani anaimbiaga, anaitwa Abiudi kama.
Abiudi, nimeona.
Kwa story ni anapita tu mtaani anawaimbia watu na wengine wanamuona tu once na akili ikaklik kwamba mbona kama huyu ana test. Kwa hiyo unajua, kwa hiyo watu pia wanaweza wakamsaidia yule kupitia hii nyimbo na, lakini pia nitaweka utaratibu kweli, kutakuwa kuna watu wana hiyo ari ya kuchangia. Tunaweza tukaweka utaratibu na mtu yote. Hata Libya anafanyaga sana hivi vitu, watu wakafanya hicho kitu. Unajua kwa nini na sita kusema? Kwa sababu tushafanyaga hivyo na haiwi na tija. Watu wanasahau tu kwamba huu wimbo wameona ni mzuri, lakini Rostam tuliwahi kutoa wimbo unaitwa Kaka Tuchat.
Na ilikuwa kipindi kigumu sana cha COVID. Kaka Tuchati ulikuwa ni wimbo mkubwa ndani ya dakika chache tu. Na tukaja na positive movement kwamba tunataka na sisi huu wimbo turudishe pesa kwa ajili ya kwenda kuchangia hata mazoezi ya kununua ventilators na vitu kama vile. Unakumbuka respond ambavyo ilikuwa negative, yani haikuwa hivyo.
Yes. Ndio. Ni
Haikuwa hivyo. So nakumbuka hata sisi tulijadili tukaona sababu sisi tulitarget wana na mashabiki sijui milioni 3, kila shabiki mmoja akitoa hata shilingi 1 tu au atoe tu shilingi 500, tuna milioni ngapi? 300. Okay, finally tuseme tumepata hata 50. Na tulitumia njia nzuri, media kubwa zilitangaza, waheshimiwa pia nao wakapiga kelele, lakini respond haikuwa hivyo. Imagine tulikuja kupata 1.3 sijui 1.5 kati ya watu wote, na homa ilikuwa kubwa kuliko hii ya inaitwaje ya nini ya nipeni maua yangu, ambao ndio sasa labda utasema ndo aina ya mashabiki ambao tulikuwa nao. Finally tukanunua ventilators mbili, moja ikaenda Tanga hospitali iliyozaliwa na nyingine ikaenda Morogoro hospitali aliyozaliwa Stamina, lakini hayakuwa malengo yetu. Kwa hiyo nakumbuka hata jana tulikuwa tunajadili kwenye grupu yetu, jamaa wangu mmoja kwenye management akisema, "Hey, Roma, nyimbo yako watu wameipenda, tusisubiri hela za stream bwana, wape hata namba watoe chochote." Of course wapo watu wanaotoa hizo. Nikamwambia umesahau mambo ya Kaka Tuchati, wabongo unawajua, unawasikia. Jelo jelo tu ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo wakati mwingine tuna ignore, tunaona okay, sio kitu sana, kwa sababu sioni kama watu wana respond. Labda sisi sasa uende ukamgongee kila mtu mlangoni, ila tunashukuru kwa support ya watu kukubali wimbo na kuupenda. Yani hiyo kwetu ni maua tosha. Mtu mwingine ambaye atajisikia kwamba okay, Roma labda unafanya kazi kubwa sana, tunaweza nikaku award kitu hiki hapa. Of course siwezi kukataa, kwa sababu hata mimi nyuma yangu na watu wengi, na producer na director wanaofanya video, nina watu nawashirikisha. Kwa hiyo ukinipa mimi 10, basi usiamini nitaila mimi, nitaenda kumpa dogo hata 8, mimi nikabaki na 2, ili kesho naye pia tuwe tumemfungulia dunia, tumemfungulia njia yake na atawakumbuka. Kwa hiyo hatuifanyi iwe official, lakini kama mtu atajisikia, ni kama wapo watu. Nimeshare, nadhani nimeshare. Kuna mtu amefanya hicho kitu, yani Roma sina chochote na 2000. Naambia shika, tuma kwa mtu fulani, kwa sababu kuna mtu hana hata bando na siwezi kumpa mimi. Kuna mtu katuma $400, kuna mtu ametuma 100,000. Nadhani nimeshare leo asubuhi kwenye Instagram na Twitter. Kwa hiyo wapo ambao mtu ananicheki direct, lakini kuifanya official sioni kama ni perfect. Sioni, labda atokee mtu apush on his own ways ambao na mimi nita accept na nita appreciate big time.
Deusdedith, karibu uliza swali lako.
Asante sana shangazi. Kwanza kabisa napenda nimpongeze Roma Mkatoliki kwa nyimbo yake ya NipeniMauaYangu. Kwa sababu kwanza ni nyimbo ambayo imechukua karibu dakika 6 na sekunde kama 58. Alafu ni nyimbo ambayo tunaweza tukasema aiboi kwa sababu hakuna msanii ambaye anaweza kaimba tena nyimbo ya harakati ikaleta burudani alafu ikaleta na ujumbe ndani ya dakika 6. Kila verse pale ilikuwa na kama dakika 2 nafikiri. Kwa hiyo msanii ambaye anaweza akaimba nyimbo ambayo ina verse 3 na ikawa ni hit song, nafikiri ni Joh Makini na Roma. Tena Joh Makini anaimba nyimbo ambazo tunasema ni hizi nyimbo ambazo ni bang music, lakini mtu ambaye anaimba nyimbo za harakati anafundisha, kwa sababu ile ni zaidi ya lecture, alafu akaimba verse 3, ni msanii ambaye tunaweza tukasema you can competition with any artist. Kwa hiyo ni amefanya kazi kubwa na nafikiri hichi ni kipaji cha pekee. Kwa hiyo tunamshukuru pia tunampongeza sana. Lakini swali langu ninamuuliza swali moja kwamba akipewa dakika 2 ashauri main opposition au chama kikuu cha upinzani Chadema, atawapa ushauri gani? Alafu ili lingine sio swali, ni kama nina watu wengi wanawishi au aje awe mbunge. Kwa hiyo mimi ninamshauri kwamba akija kugombea ubunge basi ajiunge na Chadema ili tuweze kupigania nchi, tuweze kuwa na tuwe na chama ambacho ni kikubwa zaidi, kwa sababu anafanania hata akivaa gwanda anapendeza. Kwa hiyo ni vizuri akajiunga na Chadema na akawa mwanachadema mwenzetu. Nashukuru sana.
Asante. Kwa hiyo umemfagilia kidogo hapo na kumshawishi. Haya Roma, umeshawishiwa?
Amenishawishi tena, amenichagulia hadi na upande. Safi sana. Nimepokea na nitalifanyia kazi.
Sawa sawa.
Amesema naweza nikashauri chama kikuu cha upinzani au haraka haraka. Mimi nadhani tuko 2023, tuna mwaka mmoja ama miaka miwili tuende kwenye uchaguzi mkuu.
Jicho langu sasa, hili ni jicho langu mimi, I can be right or wrong. Jicho langu mimi nikilizoom in and out, naona kind of awareness ya politics imepungua fulani. Mosi. Pili, naona nini, imani kwa watu wengi, kwa sababu kumbuka mtaji wa mwanasiasa ni watu, na watu wenyewe si tu watu wa kwenye Maria Space, ni watu kote kote huko kwingine. Kwa hiyo nahisi kama nini nimesema mosi, hiyo awareness kama imepungua, ndio hivyo tunajaribu kuipush ukicompare labda na huko nyuma. Lakini kingine pia kuna mawili matatu hapa nyuma yametokea, imani kama imepungua hivi. Ndo hapo sasa tunapopishana pia na watu. Kuna wengine wanaweza wakakaza fuvu wakaamini sorry natumia hiyo kauli nimesema kwenye nyimbo, wakaamini kama imani haijapungua, lakini no, kuna katika watu 10 hivi kama 8 imani imepungua. Alafu kumbuka mtaji ni watu. Sasa hao 8 unawajaza vipi tena imani? Kumbuka nimekwambia ni twende kwenye uchaguzi kukiwa kuna hiyo competition, ambapo competition haiwi tu kwa ubaya, tuiangalie in a negative way, lakini competition inaleta vitu vingi. Competition inafanya yule competitor wako hata yeye ajipange kwenye kujipanga hapo kwenye 10 ashinde kufanya 7 mazuri kwa sababu ya kukuprove wewe wrong. Sasa kama tunaelekea huko na hivi vitu havipo, hususan kwa upande huu ulioniuliza, nadhani kuna effort kubwa pengine wanatakiwa ifanye katika kipindi kilichobaki, labda watengeneze wawe wana agenda ambazo zitarudisha imani kwa baadhi ya watu ambao kidogo wamekosa imani, lakini pia kuendelea ku create awareness, kwa sababu ukisikiliza NipeniMauaYangu verse ya 3 ambayo inasema nitakumbuka inasema kwamba kwamba naongea na vijana kwamba siasa inaingia vipi kwenye maisha yako, kwamba siasa ndo hiyo mafuta unaoenda kujipaka na unaotia kwenye mkoko wako, ndo hizo bia unazokunywa, ndo kila kitu. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ku create awareness kama ku create awareness kama hiyo, ukiangalia mtaani ni kama imekaa kama pengine hata watu wanaweza labda wasijitokeze wengi either kwenye kampeni ama pia wanaweza wasijitokeze wengi kwenye swala la upigaji wa kura, kutokana na naona kama hiyo imani imetoka, kama hiyo awareness hamna why, kwa sababu hiyo imani kama inatoweka.
Ndio.
Yani kuna mwingine anaona mbona kama siasa ni kamchezo tu hivi, mbona kama sisi ndo tunatumika. Wapo hao watu, yani tusibishe kwamba hawapo, lipo hilo kundi kubwa tu kwamba mbona kama si wananchi ndo tunachezewa tu, mbona kama uhalisia uko hivi, ingawaje wananchi wenyewe nao pia wana shida zao, wakiambiwa wafanye maamuzi hawawezi. Sasa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, kwa watu waliopoteza imani wawarudishe imani. Unarudishaje? Ndo kutengeneza ajenda ambazo zinaweza zikawashawishi na kuendelea ku create awareness ambayo uchaguzi utakuwa kwenye level fulani ya competition ambayo naamini competition itafanya pande zote mbili zifanye vitu vingi vizuri, tofauti na tukienda kama ambapo hamna competition. Unaelewa Maria da Maria falsafa ya kwamba mpinzani wako asipo kuchallenge maana yake na wewe pia utarelax, si ndio?
Yes. Ndio, na ni muhimu sana.
Yes.
Yeah.
Ni muhimu sana, na ndio maana hapo pia tunajipakulia minyama sisi ambao tuna challenge kwamba tupendwe tu. Yani ndio maana tukawaambia tukawaambia kosoa kama mnavyowapenda wanaosifu. Yani mimi naamini tunajenga. Kwa namna moja ama nyingine tunajenga, japokuwa tutaitwa tunatukana. Nishapata hizo message nyingi, niko mbali lakini nishapata hizo message nyingi kwamba kwa nini unatukana? Yani hiyo nayo inanikata sana, au kwa nini unafanya vitu hivi. Lakini mimi paka nausikiliza wimbo before hujatoka, kuna watu ambao nawaamini mara kwa mara, wengine viongozi, najaribugi kuwasikilizisha, unaonaje, wale ambao nawaamini, lakini bado nakuwa na msimamo wangu. Hawezi kusikiliza akaniambia nitoe kitu ambacho mi naona kimekaa tu sawa. Kwa hiyo kunatokea vitu kama hivyo. So opposition nadhani wajaribu ku push agenda zao in a way ambayo ita create awareness zaidi na kurudisha imani kwa wale ambao wamekosa imani kwa kipindi cha mwaka mmoja au miwili ambao tumebakia nao.
Shukran. Enemy, najua ulikuwa na swali,
Yeah, asante Damaria. Ah, asante sana Roma kaka, hongera sana na hongera, kazi nzuri.
karibu.
Na tangu nikujue katika harakati zako za mziki, ni mtu ambaye una ushawishi mkubwa sana kwa vijana. Unaweza ukaongea kitu katika nyimbo zako na vijana wakakuelewa kwa kiwango kikubwa sana. Ulishawahi kukaa labda ukafikiria ni kija ukiachana na muziki ambaye atachukua mikoba yako sasa akawa anapiga hizi mishe za harakati kama ambavyo unazipiga wewe na vijana wakamwamini kama ambavyo wanakuamini? Na wakati unalijibu hilo pia, okay, jibu kwanza hilo, kama kuna jingine nitaongeza.
Okay. Mimi ninavyoamini mimi na ninavyoamini mimi ni bwana, kuna vitu vingine kumtengeneza mtu ni ngumu sana. Yaani useme kwamba intention yangu nataka nimtengeneze mtu fulani, ni ngumu sana. Ukiona kama watu kama, nitaanza tu debate nyingine, nataka niseme ukiona watu kama akina Ngwea alishinda, ndio maana tunasema kwamba Ngwea pengo lake halina spare, lakini ndo watu wengine wanasemaga pengo lishapata spare. Itakuwa debate nyingine, mnaonaga mambo ya Twitter, lakini ni mfano kama huo. Mimi nimekuwa inspired na Professor J, lakini Professor hajawahi kuni coach, labda kusema kuni coach, ila nimekuwa inspired naye, nikamfuatilia, nimempenda na nampenda, na hata uniamshe saa 8 usiku mpaka kesho ndio msanii wangu namba 1, sio Tanzania au Afrika, hiyo ni duniani. Unaelewa vizuri? Lakini sio kama aliwahi kunikoach au akasema namtengeneza Roma aje kuwa hivi. Sitaki kusema nafanana naye kwenye aina ya muziki anaofanya, lakini kuna vitu ukiviangalia inawezekana deliverings zinatofautiana, lakini kuna vitu profesa alivifanya vili inspire, na ndio maana pengine nafanya hivi. Kwa hiyo ni ngumu kwa kweli kumchukua mtu niseme nimtengeneze, siamini katika hiyo, ila naamini somewhere there is someone anamzoom Roma, alafu usikute ni mbaya, ni mnyama kuliko hata Roma, na kuna siku atakuja kushangaza umma, kushangaza Tanzania pamoja na dunia. Naamini katika hivyo. Wapo wengine naona wanajaribu kutoa content hizo, na mimi nakuwa fan, napenda, mimi sibagui, sichagui mtu wa kumsikiliza, nasikiliza kila mtu. Kwa hiyo naamini atakuja tu, atatokea. Sitaki kujibrag ile kwamba hamtakuja kupata nini product kama hii hapa. Sijawahi kuwa msanii wa hivyo. Naamini tu yupo, naamini yupo tu. Inaweza ikachukua muda, lakini atakuja tu, atatokea katika era nyingine, kizazi kingine, na approach tofauti kabisa na Roma anaoifanya.
Shukran sana, asante sana.
Damaria, naweza nikaongeza kidogo?
Haya, ongeza swali moja.
Asante. Roma, nikusumbue tena. Wakati labda siku ukirudi nyumbani, endapo hautafungamana na mrengo wowote wa siasa na ukaamua kuwa mwanaharakati halisi, ulishawahi labda kukaa ukafikiria kwamba utajikita katika harakati moja kwa moja endapo labda hautaingia kwenye siasa, ukawashawishi vijana aidha kwa majukwaa, kwa namna moja ama nyingine? Sitaki kutumia mfano wa Eric Omondi, ila ulishawahi labda kukaa ukafikiria kwamba utakuwa mwanaharakati wa moja kwa moja ukalitengeneza kundi la vijana likarudi katika ule mwanya ambao umetengenezwa na vyama vya siasa?
Kama nimekuelewa swali lako, nadhani zipo ndoto zangu ambazo ninazo, naweza nisiziweke hewani, lakini kama nimekuelewa swali lako ni kwamba mimi nitapenda kujiposition kwenye position yoyote ile ambayo nitakuwa voice of the voiceless, yani popote pale ambapo pataweza kunisuit katika huo mlengo unaokuambia kuwahubiria watu. Yani kuna muda sio niende hata nikasome dini au age imeshaenda age go, yani natamani nikae, yani napenda kuhubiri, kuwahubiria watu kuhusiana na mambo fulani ambayo yako mema. Sitaki kupika aside kwa sababu unajua hizo field position ulizozitaja nazo nyingi zimeshaingia ingia doa. Kuna watu tulioamini ni wanaharakati kibao wametutia kidole cha macho. Mifano ipo. Kwa hiyo kuna wengine tuliamini wanasiasa na pia wamekuja kuwa mieyusho. Kwa hiyo siwezi kuambia bwana mimi nikirudi nitakuwa ABCD, lakini naamini nitakuwa kwenye position ambayo nitakuwa nawaongelea watu. Na nadhani huko ndo niko sana, na kama nimeumbwa kwa ajili hiyo kwenda kuwasemea watu anywhere anyhow, lakini hapo katikati. Sijui kama nitakuwa nimeelewa na kujibu swali lako perfect.
Ndio, nadhani mimi nimekuelewa.
Ya, shukran. Shukran, umelijibu kwa usahihi kama nilivyotaka.
Yeah.
Okay brother, okay sawa.
Asante. Kulikuwa na ujumbe wako kutoka kwa Nyanda, anasema taifa linakuhitaji mno, Mungu aendelee kukupa uzima na afya. Na pia kuna mtu aliuliza asili ya jina lako, kwa nini Roma Mkatoliki umetumia hiyo jina?
Bana, huyo itakuwa kanijua juzi huyo. Mbona nimeongea sana toka. Okay, Roma. Mimi naitwa I know, mi naitwa Ibra, lakini Roma ni abbreviation.
Kifupi tu msaidie.
Kila herufi ina maana yake. Sisi ina maana mbili. Sisi tumezaliwa watoto watano kwa baba na mama. Kwa hiyo kila herufi inasimama badala ya jina la ndugu yangu. Sisi tuko watano na mimi ndo last born, yani kitinda mimba. Kwa hiyo ile R ni Rashid, O ni Omar au ni kaka zangu kabisa. Ile M ndo dada yetu wa kwanza anaitwa Maimuna, afu ile A ni Asha, dada yetu anayefuata. So Omar, Rashid, Omar, Maimuna, Asha. Ukiziconnect ndio Roma ambaye ndo Ibra na ndo mtoto wa mwisho. Hiyo ndo naanza career yangu ni mwenyewe ndo mtundu mtundu nika ubunifu wako. Baadaye mziki umekolea, ndo nikaja na ile kwamba Roma inaweza ikawa ni Rhymes of Magic Attraction. Ndo maana unaiona huko sana kwenye mitandao, kwa watu ambao wananifuatilia wanajua hiyo long form ya Roma ni Rhymes of Magic Attraction. Kwa nini Mkatoliki? Mkatoliki ni watu sasa, ndo ile sasa mtu anakuita tu, unajua kuna majina tunapewaga na fans. Sasa nilivyokuwa najiita, mimi sijawahi kujitaga Mkatoliki mwanzoni, nilikuwa najiita Roma. Ila the look appearance yangu mwanzoni naanza mziki kama Damaria alisema, nadhani nilikuwa naonekana mpole, aggressive kwenye kurap, lakini kionekana mpole, navaa rosari, nikienda kuperform nitapiga ishara msalaba. Nilikuwa na vimikwala mikwala hivyo, alafu kwenye kurap nachomekea na bite vifungu vya Bible nini Qurani, unajua kule Tanga, kwa sababu ndugu zangu wengine ni Muslim, kwa hiyo at least nilikuwa nataka vitu fulani, yani unajua ushindwe hata kusema ina lillahi wa ina lillahi. So ukiipiga kwenye nyimbo yani ikawa kama watu inawa confuse, ndio ikatokea, tusikumbuke hata ilianzaje, lakini somewhere someone akaname hiyo, huyu Roma anasali sali akipanda jukwani marozali, au itakuwa Mkatoliki. Aise, kuitoa hiyo ilikuwa ni ngumu, kwa sababu mwanzoni kwanza nitaka niona kama itakuwa itanitengenezea matabaka hivi, sikuipenda kiukweli, sikuipenda. Lakini sasa ndio hivyo, ukishaitwa Dudubaya bwana, wewe ni Dudubaya, tuwezi kuja kusema bwana mimi niite Dudu Zuri, itatake muda sana watu wakubadilishe jina. Kwa hiyo ndio Roma Mkatoliki ambavyo ilikuja, baadaye ndo akaja majina mengine, lakini hiyo ndo kwa kifupi kwa nini naitwa Roma Mkatoliki, ambao ndo naitumia sasa mpaka leo, sababu kuna maeneo huwezi kuibadilisha, kuna vitu huwezi kuvibadilisha. Ni kama Instagram account yangu ni Roma Zimbabwe, kwa sababu tuna wimbo wa Zimbabwe. Silipendi hilo jina, napenda wimbo wangu lakini silipendi kwa sababu huku nikikutana na wageni wananijua mimi natoka Zimbabwe. Si nita change handle pale social media accounts. Kwa akiona Roma Zimbabwe inabidi mpaka aanze kumtafsiria kwamba ni kwa nini ili wengi na wakiona hizi ndevu yani wanajua mimi Zimbabwe moja, yani hawajui kama kuna mtu anaitwa Tanzania. Kuna kipindi nikataka kuitoa lakini ndo shida, ukiitoa na verification no inakuwa inatoka ile mpaka uje kuipata uanze kuapply kidogo, kama ikawa inanikata kwa hiyo nikaiacha. Kwa hiyo akaja majina mengi, ila hiyo ndo tafsiri ya Roma.
Asante sana, shukran. Hata mi nilikuwa sijui kwa kweli the full story ya na hayo majina. Nashukuru sana, asante sana na tunashukuru pia kwa muda wako. Najua umetupa muda mrefu zaidi kuliko ulivyokuwa umepanga, na ya nashukuru na nakutakia siku njema na tutaendelea kuwa pamoja.
Kuliko nilikuwa nimepanga.
Please, unavyokuwa na release hizo nyimbo zako, ujue hata kama utaimba sio hizi za harakati au za jamii, tutaendelea kukusupport, na wale watu ambao wanataka kukusupport kwa njia nyingine nimewaelekeza wakutafute. Kwa hiyo sijui kama DM zako ziko open au vipi, lakini naamini watakutafuta hata kwenye timeline yako.
Yeah, ni kweli, ni kweli na nashukuru mi pia kwa support ambayo naipata big time, yani twende mbele turudi nyuma, tunashukuru hata kwa kidogo. Support ni kubwa sana. Twitter kila nikiingia, ndio maana mpaka naumwa, kila unavyo scroll unakutana na hizo negativity zipo, kuna watu wanakuchallenge, kuna watu wanakusifia, na napokea yote, kwa sababu nilikuwa nafanya interview leo nikaambiwa unachukuliaje kuna msanii au kuna watu wanakuchallenge nyimbo sio mbaya nini na nini. Nikamwambia sitakiwi kuchukia kwa sababu mimi mwenyewe sasa mimi kazi yangu mimi mwenyewe na criticize, labda na criticize the system ama government ama watu fulani. Kwa hiyo ukiwa una tabia ku criticize alafu wewe ukiwa criticized una catch, mimi sioni kama ni nzuri. Ndio maana kuna siku nilitweet nikasema ukiona mtu anakuchallenge unamblock. Mimi sijawahi kumblock mtu na miaka miwili, nilijiwekea hiyo challenge. Of course ni ngumu, ni binadamu, nina moyo, naumia, kuna watu wakikuchana inakuhurt kabisa, lakini najaribu kujifunza, hebu mtu hata nitukane vipi, naenda na like. Naenda na like. Ni ngumu na sio kila mtu anaiweza. Kwa hiyo nikamwambia ukiona mtu ana hiyo tabia, ujue huyu hajapata tu position. Sasa huyo ndo anakuja kuwa dictator. Ndo yale yale Damaria tunaosema, mtazamo wangu unakuwaga hivyo kwamba huyu ukiona wewe mtu anakuchallenge kidogo tu, yani umepagawa, umeshaenda kumblock au umemtukana, basi ujue huna madaraka.
Ndio.
Yaani wewe siku ukipewa ndio tunaoita UDC wa amri sio ya masaa 72 kumweka mtu ndani, sasa utaachaje kumweka mtu ndani kama una block? Yaani ndo tunaanzaga hivyo. Yaani ukiona hata watu wanaofanya hivyo, we nanili rudisha miaka 10, 15 nyuma wakiwa high school, vitabia tabia vyao vilikuwaje? Mara nyingi ndio inakuwaga hivyo. Kwa hiyo nikawajibu hivyo kwamba najaribu kujitahidi sana. Kuna wakati unashindwa, unazidiwa sana, lakini najaribu kuambia hata watu wajitahidi sana kufanya hivyo. Kwa hiyo naona hizo positive na negative comments and I really appreciate kwa wote ambao wanachangia. Wimbo unafanya vizuri sana, bado tuko katika zama za zamani tunajisifia trending za YouTube. Sio kitu kwa sababu si pesa hata tunaotengeneza. Trending ni kwamba tu kwamba okay ni unaongelewa kwa sasa, lakini sio hata kama ni hela tunatengeneza, ni tuko ndio game yetu iko hivyo, tunakariri, ni kama hatuna cha kujivunia kwa sababu pia hatu generate pesa nyingi kwenye hizi platform. Lakini nashukuru kwenye hizi platform, Boomplay wimbo uko number 1, kwenye YouTube uko number 1, una views wengi, watu wanaenda wanaona, comments positive ni nyingi zaidi. Kingine ambacho ni kikubwa kabisa, radio pia zime support. Nimefanya interview Clouds, shout out sana kwao.
Safi sana.
Wengi hawakutegemea hicho kitu, unajua tena upepo tuliopita, waliona inaweza kuwa ngumu, lakini wameanza vizuri. Nisije nikanena nkamara kesho wakaanza kuto kupiga wimbo. Clouds imefanya interview East Africa. Hizo ni interview mbili ambazo nimezifanya na napata feedback radio nyingine wana support, na naomba wa support ili tuweze ku create awareness, uelewa vizuri. Alafu sisi nasi tusianze kuweka mdomo kwamba BASATA sijui nini, yani tusianze hizo, yani hiyo mashabiki mimi nawabeg sana Damaria, kwa sababu mashabiki wetu wana hiyo chala. Yani shabiki anakupush ufanye nyimbo, utakuta shabiki anakuambia wewe Roma mbona uko kimya? Achia dude bwana, achia dude wachane. Aya, unajiagesi unawachana. Ukishalitoa anakwambia wewe unachokitafuta utakipata. Yule yule alikwambia alikujaza gesi, unachokitafuta utakipata.
Ndio.
Yaani kuna mmoja mimi nimemkalili na kwa sababu ni mtu namjua. Yaani kila siku ananimiza nitoe nyimbo. Leo nimetoa eti anasema yaani wewe mwanangu ukitoa tu JK Nyerere unaenda Lupango. Sasa ndo aina ya mashabiki tuliokuwa nao sasa, umeelewa? Kwa hiyo vinachekesha, wakati mwingine vinasikitisha, lakini all in all thank you for support. Na kama kweli kuna mtu ameguswa na anataka aone anaweza akafanya chochote kwa Roma, yani hata ukiona kunifikia mimi ni mbali, mimi niko DM najibu, japo sio zote, sababu nyingi Instagram kote, lakini Damaria ni mtu ambaye namtrust, anajua pa kunipata, anajua atanicheki vipi. Kwa hiyo hata ukimwona Damaria kwa chochote, yani hujakosea, utakuwa umetenda haki na kimefika.